Habari gani mpenzi mtazamaji wa Bima TV, uko nami Mr. Kabali Kadogo Super Ziara. Kama unavyoona bwana, niko na design hapa Sharobaro ya kitaa, yani kitaa chako, kitaa chetu na kitaa cha kila mtu bwana.
Yeah.
Nyuma kamera ni Mustafa Dini, nitakachokoma kusubscribe, like na comment. Inakuaje kaka?
Fresh kama kawa.
Zikoje?
Fresh.
Nakuona kwa mkubwa.
Tupo mzee.
Mwingine koje?
Kama kawa.
Nakuona Sharo kwa Sharo.
Yeah, kama kawaida.
Kwa nini ulipenda kulipaka jina Sharobaro ya kitaa?
Kwa jinsi inavyoonekana ndio jinsi hivyo hivyo jina langu lilivyo.
Au sio? Kwa ni Sharo sana.
Si au sio?
Labda nimeona kufahamu hivi hapo imefika 500,000 ama milioni 2?
Ah, imefika kama 350,000 tu hivi.
Tuanze cha juu, kofia shilingi ngapi?
Kofia.
Yeah.
Hii kofia 50,000.
50,000.
Yeah.
Hii kama ni koti kama ni nini, maana msielewe, unajua masharo tena nyinyi.
Yeah, hiyo sio koti. Hiyo ni t-shirt.
Yeah, t-shirt shilingi ngapi?
20,000.
20,000.
Yeah.
Hapo kuna kabei hapo sikielewi kama kanakaaje, kama ndo uchawi nini?
Yani jinsi ilivyo, yani nimekuja complete yani.
Yeah.
Yeah.
Kumbe
Begi 30,000.
30. Au sio?
Yeah.
Hizi suruali kaka?
Suruali hapa nimenunua 150,000.
150,000.
Yeah.
Hapo kuna mkaba ni kama unajificha, uonyeshe tu uone.
Unajua mkaba hizi za wajanja.
Yeah.
Watu wajanja ndio wanavaa mikaba kama hizi.
Yeah.
Kama sio mjanja huwezi ukavaa mkaba kama unavaa ya kawaida yani.
Yeah. Kwa imechukua shilingi ngapi?
Kama 30.
Kama 30. Kiatu je?
Kiatu. Ah, hii ya force ya bei kawaida kama 50,000 tu hivi.
Au sio? Oh, anakwambia 200,000 ipo chini hapo, 300,000, 400,000, 300,000.
300,000. Imefika mara 300,000 na hivi yani.
Ah, sio ndio mimi natia 400,000 hapo. Maana nilipopiga hesabu zangu mimi nilienda shule na 400,000 hapo njiani, umeelewa?
So, basi mimi sikuwa sijui, lakini mimi najua ndio hivyo hivyo yani. Kama unavyojua wewe, kama imeona laki nne, 500,000 fresh sio mbaya.
Yeah, pia watu bila watu wengi wanapenda kufahamu jina lako halisi ni nani?
US.
Nani?
US.
US.
US, yeah.
Ndio jina la wazazi.
Yeah.
Kuna jina la pili je?
US Hamisi Boya.
US Msboya. Ndio jina la binti ya Msboya.
US Hamisi. Yeah.
Pia ni vizuri, pia tungependa kufahamu ulianza kazi ya Sharobaro mwaka gani labda, na kwa nini ulipenda kuingia kwenye game ya Sharobaro?
Jua vijana sasa hivi naenda na wakati, yani inabidi wewe mdesign, kila mtu anakitembea, kila mtu anakuona, ndio sharobaro wangu.
Yeah. Yeah.
Nauza nguo, ukitaka nguo online unapata.
Yeah. Nguo style gani, mtumba ama special?
Zote special.
Special.
Yeah.
Utakaje kuuza mtumba?
Ah, mna bana Kuna unavyonionaje hapo kwanza, kuanzia chini mpaka juu.
Ufanya nini kwanza kuvaa mtumba? Ah, umewaka.
Au sio?
Umewaka sana.
Unyama mwingi sana.
Yeah. Ya pia bila mkubwa, sijui unapata faida gani kwenye kazi yako Sharobaro?
Faida bora iko nyingi tu sana.
Yeah, kama faida gani?
Faida kama kivipi? Yani sijakuelewa vizuri, faida ki design gani? Yani sijakuelewa.
Yaani faida ambayo unaipataga wewe, mtu aje anafanya kazi anapata faida yake, si unaelewa tena?
Mimi naweza nikaingiza faida na napata hata faida 200,000, 300,000 hata nikifanya kazi yangu yani. Kwa jinsi ninavyojiamini mimi.
Yeah. 200,000 300,000 nini?
300,000 hata kwa siku naingiza 200,000 300,000 nikifanya kazi vizuri kabisa 200,000 300,000 naingiza.
Yeah, kwa hakuna mademu nini hapo?
Ah, mademu bwana, mimi sifagili mademu sasa hivi.
Kwa nini?
Ah, mimi sina demu sasa hivi. Mimi na wake, mimi sina demu.
Una wake wangapi?
Na wake kama wawili hivi.
Watoto?
Watoto na watoto wawili.
Na kwa nao ni masharobaro.
Ah, ni wajanja kama baba yao, lazima waige kama baba yao. Unajua tena?
Yeah. Of course, changamoto ambayo unapitia sana kwenye kazi yako ni changamoto gani?
Mimi sina changamoto yoyote, maana mimi kazi nafanya vizuri na mambo yanaenda vizuri.
Yeah. Kuna changamoto yoyote?
Ama sina changamoto yoyote kwenye kazi.
Unajua kupoteza hata kitu chochote kwenye duka lako?
Hamna bana, sio kweli yani.
Ah. Of course ni vizuri. Tuko ni mmoja tu mambo tofauti na fans wako.
Ya, wafuasi wangu nataka tu wanifuatilie mambo yangu na zidi kufuatilia mtandaoni, kazi inaenda vizuri tu bila shida yoyote.
Yeah. Au sio?
Kama kawaida bwana.
Watafute jina gani?
Jina gani?
Watafute jina gani YouTube, nini, TikTok, kila kona?
Ya, jina ni hiyo hiyo tu, Sharobaro wa Kitaa.
Sharobaro wa Kitaa.
Yeah, Sharobaro wa Kitaa ndio jina langu halisi, yani ya mtaani ya popote, yani brand yangu tu kwa kifupi ni Sharobaro wa Kitaa.
Yeah. Hadi kwenye kikombe.
Yani popote pale Sharobaro wa Kitaa mtaani unajua Sharobaro wa Kitaa, lakini jina kuzaliwa ndio ile ile niliuliza mara kwanza ile.
Yeah. Duka lenyewe liko kuna gani?
Ah, pale.
Ah, bye. Duka lenyewe kabisa la Sharobaro wa Kitaa.
Uhakika hadi.
Au sio? Kwa mademu hapo akichipuka na?
Uhakika mwanangu. Fresh tu mwanangu. Sio.
Yeah. Of course ulikuwa nami Mr. Kamali Kadogo kwa sababu ya tukao mabro Sharobaro wa Kitaa. Nitakacho kama subscribe, like na comment ili upate kufahamu mengi kupitia mabro Sharobaro wa Kitaa. Ili matatizo cha Mr. Kamali Kadogo. Asante.